Ni kijiji cha Msowelo, wilaya ya Kilosa, mkoani Morogoro. ITV Shamba Lulu imefika hapa moja kwa moja ili kuweza kukufahamisha masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na kilimo. ITV kwa kushirikiana na TAHA, vilevile Feed the Future Tanzania, mboga na matunda. Tumetia timu hapa ili uweze kufahamu mengi kuhusiana na kilimo. Mimi ni Abdallah Mwaipaya, mwenyeji wako katika Shamba Lulu, na kubwa zaidi katika shamba hili hapa kijiji cha Msowelo, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro. Na leo tutazungumza kuhusiana na zao hili la passion au makakara kwa jina halisi la Kiswahili. Utapata nafasi ya kuweza kufahamu mengi kuhusiana na yale ambayo umeyasikia wakati natambulisha kipindi kuhusiana na zao hili. Na mwenyeji wetu katika shamba hili ni Pasco Basiga ambaye ndio mmiliki wa shamba hili, ambaye utapata nafasi ya kuweza kufahamu mengi. Karibu katika Shamba Lulu. Haya ndio makakara yenyewe ambayo wengine mnayaona tunaenda sokoni, unatumia kwenye juice na kadhalika. Wakati mwingine hujui mti wake uko namna gani. Eneo lote hili ambalo unaliona, hii ndio miti ama mmea ambao unatoa zao hili la mikakara au makakara. Karibu sana na moja kwa moja uweze kutuambia watazamaji ambao wanatazama hivi sasa katika Shamba Lulu, pengine zao hili la passion ni zao la namna gani hasa?
Hili zao nililetewa na mradi wa mboga mboga na matunda baada ya kuona kwamba ninafanya crops za nyanya. Sasa wakanishauri nianzishe program nyingine ya matunda ya passion. Nilikuwa silifahamu, lakini baada ya kuintroduce wakaniambia litakupa na faida huko mbele. Niliwaeleza, wakaniambia ya kwamba wataniletea, watanisupport kuanzia kwenye nguzo pamoja na nyaya. Nitakapokuwa pale watanieleza ni wapi nitakapopata ile miche. Baadaye niliandaa ile site ya eka 1.25 ambayo inachukua zaidi ya miche 700. Nilikwenda kule SUA chuo, nikachukua miche nikaileta hapa. Nilipoileta hapa shambani, walikuja wataalamu wa shamba wa mafunzo kutoka mboga mboga na matunda, wakaniambia kwamba nitaanza kuchimba mashimo. Nikachimba mashimo yanakwenda inchi 1.5, upana wa mita 2. Nikaenda nikatafuta mbolea ya ng'ombe ambayo walisuggest wao, nikaanza nikafukia, nikaleta miche nikapanda, lakini wakaniambia itachukua muda wa miezi 7 ili kuweza kuanza kuvuna.
Kuvuna
Ilikuwa ni mwaka jana. Binafsi mimi nilishtuka kwamba sijazoea kukaa na mazao kwa muda mrefu sana shambani, lakini kwa kuwa nimeanza huko nyuma na shida inayotokea kwenye mazao ninayoyafanya, ilibidi sasa niwe mvumilivu kwanza nijifunze kutokea kwao. Nilipanda, ilipofika miezi kama 5 nikaona maua. Baadaye ni wakaja mkubwa wao kutoka huko ofisi makao makuu ya Dar es Salaam, alikuja na timu nzima ya kuja kuangalia huu mradi unaendeleaje, wakakuta ule mradi unaendelea. Ilipofika miezi 7 nikaanza kuona maua. Mwishoni mwa mwezi wa 7 kuelekea mwezi wa 8 nikaona matunda mwaka jana.
mwaka jana. Kwa hiyo umeshavuna mara ngapi?
Hapa hii ni trip ya pili inayokuja sasa ambayo imeisha kwa muda huu.
Ndio. Tayari hapa umeshavuna, haya yaliyoko yamesalia salia. Na shamba hili una kwa ukubwa wake unasema ekari ngapi?
Eka 1.25 ambayo nimeanza nayo.
Eka 1.25. Unaweza ukavuna kwa kiasi gani mapassion yakishaanza kutoa kama hivi?
Haya mapasha ni kama yako ya umefuata masharti ya shamba kwa nyakati hizi. Nilianza kidogo, nilianza na kilo 50, ikaanza kupanda ikaja kilo 150, ikatoka kwenye kilo 150 ikanipa siku moja kwa siku moja ikanipa kilo 300.
Kilo 300.
Yes.
Mzee Basiga, unaweza ukavuna, ukianza kuvuna unavuna kwa kipindi gani?
Utavuna kwa kipindi cha miezi 6.
Miezi 6.
Yes.
Naam, labda moja kwa moja tuje, kuna vitu ambavyo ulianza kuvieleza kuhusiana na kukutana na watu wa mboga na matunda Feed the Future ya Tanzania, wakupa kueleza kuhusiana na ushauri na masuala ya mbegu, lakini nataka uweze kukwambia masuala haya yote yanahitaji fedha.
Ndio. Kwanza nikuambie mwandishi wa habari kwamba kilimo kinahitaji maandalizi. Na hayo maandalizi kwanza naishukuru sana mboga mboga na matunda kwa kunipa upana wa kilimo.
ambacho nilikuwa sitegemei kama naweza nikafika hapa. Kwanza walinieleza jinsi ya kuanza kilimo, lazima uanze sehemu moja. Kwa kweli namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba ili uweze kulima kilimo hiki lazima uwe na maji. Walinipa ushauri kwamba ninapoingia kwenye kilimo lazima niwe na fund. Nilieleza kwamba fedha siwezi kuwa nazo, lakini walinilinki na benki ya NMB ambayo ninaenda nayo mpaka sasa hivi, ikanipa mkopo, nikachimba kisima, nikanunua irrigation drip, nikanunua kila kitu ambacho kilikuwa kinahitajika kwenye kilimo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio nilichoanza nacho, lakini wameendelea kunisimamia hao mboga mboga na matunda na kunipa taarifa kwamba unapokivuna humu kiweze kukusaidia kurejesha mkopo wako. Lakini naishukuru sana benki ya NMB kwa kuniwezesha kunipa mkopo wa kuweza kulima, kuweza kuanzisha kilimo cha umwagiliaji.
Tunapozungumzia pembejeo tunazungumzia mbolea, madawa, lakini pia na mbegu. Walikuwezesha vipi katika maeneo hayo?
Kwanza naishukuru mboga mboga na matunda, iliniwezesha, ilinipa hii miti, ilinipa miti 175, ikanipa koa mbili, yani nyaya zinazoshika matunda, ikaniletea mashine ya kupuliza dawa kwenye mimea, alafu ikanipa mbolea ya kuanzia. Lakini pale pale walinieleza kwamba hii miche, ili uweze kupata miche bora lazima wana vigezo vyao wanavyovitumia.
Umezungumza kuhusiana na miche ulimepata wapi, lakini pia masuala ya mbolea.
Ndio.
Mbolea na zenyewe
Mboga mboga na matunda walinielekeza nitapata mbegu nani mbolea na madawa kwa Agrovet anaitwa George, ndio anayeniwezesha kunipa hizi dawa zote za kuweza ku manage hili shamba.
Bwana Basiga, wakulima wengi wanapata changamoto ya kupata mbolea, wengine madawa, pamoja hata na hizo mbegu. Wewe ulifanya fanyaje?
Kwanza kabisa kabla ni shida moja ambayo iko kwa wakulima, lakini mimi nafikiri wazo kubwa sana kabla hujaanza kulima na kujua kwamba utapata wapi viuatilifu vyote vinavyohitajika, lazima kwanza ufanye utafiti. Nashukuru mboga mboga na matunda kwamba walinielekeza kwa mtu ambaye anatoa hivyo vitu, lakini anapokuwa anakosa yeye yuko tayari kuni connect kwa kampuni nyingine ambayo wana ushirikiano na mboga mboga na matunda ambayo inauza hizo pembejeo na mbolea ili niweze kupata hivyo vitu kwa haraka.
Yuko jirani yani ya hapa ama unaenda, kwa sababu ni safari kidogo kutoka Morogoro mjini mpaka hapa kijiji cha Msowelo wilaya ya Kilosa hapa mkoani Morogoro. Anapatikana kwa urahisi
Anapatikana kwa urahisi, ni kama kilomita 3 kutoka hapa shambani mpaka kwake.
kwa wakulima ambao hawatumii utaratibu huu? Changamoto gani hasa ambazo wanakutana nazo?
Wengi wakulima watumii kitaalamu, wanalima kwa mazoea. Lakini ninachoweza kuambia mwandishi wa habari kwamba nyakati hizi hakuna kitu chochote kinachofanyika kwa mazoea. Lazima utumie wataalamu, lazima utumie mbegu zilizo bora, lazima utumie mbolea, utumie na mbegu ambazo ziko kwenye kiwango ambacho cha juu.
Mbali na Feed the Future Tanzania, mboga na matunda, kukutembelea na kupa ushauri wowote na kukuwezesha kwa namna moja ama nyingine, lakini tuna maafisa ugani wengine mbalimbali, tunao wa serikali na wengine hata wasio wa kiserikali. Unapata fursa gani ya kukutana nao na je, wanakutembelea katika mashamba yako haya?
Kwanza kabisa napenda kushukuru mboga mboga na matunda kwa sababu mabwana shamba wa wilaya nzima ya Kilosa na Mvomero wamepata mafunzo kutoka kwenye shamba hili. Walikuwa ni mabwana shamba zaidi ya 45. Walifanya siku nzima wamekaa hapa, na ninapata msaada kutoka kwao. Wengine ambao wako kwenye serikali ya kijiji wanakuja hapa kunitembelea na kuweza kupata mawazo ni kitu gani kingine ambacho nimeanzisha, kwa sababu hili eneo limekuwa ni kama sehemu ya mafunzo. Nilipokuwa naanza kilimo, wengi walikuwa wanasema hatujui kama atafanikiwa au hatujui kama ataweza, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba nilikofikia hapa ni pamoja na ile nguvu yote ya mwanashamba wa serikali na pamoja na mataasisi ambayo yanakuja kunitembelea.
Na vipi kuhusiana na masoko, swala la masoko? Kwanza soko la Passion likoje?
Soko la Passion liko ni soko kubwa ambalo hata sisi tunaolima tulifikii, kwa sababu wahitaji wa Passion kwenye soko ni wako wengi, na hata soko la nje ninaona limeanza kuchomoza Watu walioko nje wanahitaji mapasheni, lakini uzalishaji bado ni mdogo sana.
Umesaidiwa kwenye mambo mengi kuanzia pembejeo, kupata mbegu na kadhalika. Je, katika suala la masoko, Feed the Future, mboga na matunda wamechukua nafasi gani katika suala hili?
Kwanza kabisa mboga mboga na matunda wamechukua nafasi yao. Kabla wanapokufundisha kwenye zao lolote, lazima wana programu ya kukutafutia masoko. Na wewe utakwenda uchanganye akili yako huko mbele uangalie, je, masoko walionipa yananilipa? Walianza kabisa kwa kabla matunda hayajaiva, niliwaambia kwamba ninahitaji kujua soko liko wapi, kwa sababu nilikuwa ndo mgeni kwenye hilo soko, kwenye hilo zao. Walinipa masoko kama matatu. Baadaye ndani ya yule mteja niliyopewa akaniconnect na mteja mwingine, akaniambia ye uwezo wake wa kununua ni kiasi hiki, lakini naweza nikakulinki na mtu ambaye anaweza kuchukua zaidi ya kilo 500 mbele. Na akaniconnect na huyo mteja Best Bite, nikaanza kumsupply Best Bite. Baadaye nimempata hapo hapo mteja yule yule niliyemtoa mboga mboga na matunda, akanipa mteja mwingine wa nje. Na huyo mteja wa nje akaniambia bwana, yeye anachukua kilo 400. Nikaanza kumsupply kilo 200, nikapanda naye mpaka nikafika kwenye kilo kama 400 hivi.
Na mtazamaji, kama ambavyo umeona kwamba safari moja watu wanasema huwa inaanzisha nyingine. Unapata wateja sehemu moja na hapo hapo huyo anaweza kakuunganisha na soko lingine au na mteja mwingine. Kwa hiyo namna hiyo unaona soko lako linakuwa kama ambavyo umetueleza Bwana Pasco Basiga hapa, mkulima wetu wa makakala haya ambayo unayaona hapa. Mara nyingi unajua kwenye masoko haya umetaja kuna masoko, kuna watu wa ndani na nje, na umepata soko la nje. Na soko la nje wakati mwingine ili kuweza kupokea zao lako huwa wana vigezo vingi sana. Umekuwa ni rahisi kiasi gani kupenya kwenye soko la nje na wakakubali zao lako hili ambalo unalizalisha wewe mkulima kutoka Msowelo hapa Kilosa mkoani Morogoro?
Kwanza kabisa mwandishi wa habari, kwamba soko ni la matunda ni kubwa, na wale wa nje wana vigezo vyao. Lakini katika kupita pita hawa wataalamu wa kilimo, alipita mtu mmoja, nimemsahau jina, ni mtu wa taa, aliniachia namba ya simu ya huyo mtu nimpigie. Aliponiachia hiyo namba nikajaribisha kumtafuta, kumbe huyo bwana anatumia namba ya nje ya Uingereza. Baadaye nilipompigia, kumbe yeye akapata taarifa, baadaye akanitumia message kwenye namba nyingine, akaniambia una shida gani? Nikamwambia kwamba wameniambia unanunua matunda, mboga mboga na matunda. Ananunua matunda mengi hapa Tanzania. Lakini aliniambia kwamba hayo matunda yako mimi sijayaona, hebu nipigie jinsi ya uandaaji wa shamba. Nilipompigia tu picha nikampigia tumia kwenye WhatsApp, alimtuma mtu direct, na yule mtu aliyekuja hapa ni mwanamama, akaniambia kwa kweli katika kutembea kwangu kote sijawahi kuona shamba katika ukanda wa huku Morogoro, hata huko Pwani, mtu aliyeandaa shamba kama hili. Sasa tunaomba utuvunie kilo 140 tu, tupeleke kwanza, yeye atoe jibu kwamba anahitaji kiasi gani.
Ilipatikana.
Zilipatikana kwa siku hiyo hiyo, nilimvunia tu, na bahati nzuri huyo mtu hataki ya chini. Aliniambia chukua kikapu tuingie shambani tuvune, sisi tunajua ili yaweze kufika kule hawahitaji yaliyosinyaa. Yeye alivuna mwenyewe kwa kutumia vijana ninaosaidiana nao hapa shamba, tukampatia hizo kilo, akaondoka. Alipoondoka baada kama siku 5 hivi akanirudishia jibu.
Bwana Basiga, kabla ya kutumia wataalam katika ushauri na mambo mengine, na wakati umetumia wataalam, utofauti wake umeona umekuweka mahala gani?
Hiki walichonifundisha cha eka 1.25 kimeweza kuextend shamba zaidi ya kufika zaidi ya eka 5 kutokea kwenye hiki kidogo nilichokuwa nakipata nimekirudisha shambani, na nimeona mazumuni makubwa sana ya kufanya kilimo kwa kutumia wataalamu. Kwanza, soko halikusumbui, soko liko wazi kwa sababu wale wanaonunua wanataka kilicho bora. Hawa wanaolima kiolela ulela, soko lao lazima liwe baya, kwa sababu mpaka kikubalike kwenye soko kinachukua muda mwingi na bei zinakuwa tofauti. Kwa mfano kama mimi, kuna wanaolima mapasheni sikatai, wanauza kilo shilingi 600, lakini mimi nauza kilo shilingi 1400 hapa shambani. Sasa unaweza ukaona utofauti wake ni uko wapi. Kilicho bora kinajijulikana, Na ni washauri tu wa Tanzania wabadilike, watoke kwenye kilimo cha kutegemea mvua, waingie kwenye kilimo cha umwagiliaji, kitatutoa tulipo, kitatupeleka mbele.
Na mtazamaji wa ITV, mara baada ya kuweza kumsikia mengi kutoka kwa mkulima wetu wa shamba hili la makakala, na moja kwa moja utapata nafasi za kuweza kusikia yale yote yanayohusiana na utaalam kutoka kwa afisa mwandamizi wa kilimo kutoka mboga mboga na matunda, Bwana Ayubu, ambaye atatueleza mengi kuhusiana na nini hasa ambacho anakifanya kwa wakulima hawa. Bwana Ayubu, tumemsikia mkulima akitueleza jinsi ambavyo mnawasaidia kwenye maeneo mengi ya fedha, masuala ya pembejeo, masuala ya utaalam na kadhalika. Mnafanyaje katika kuwapata? Vigezo gani ambazo mnavitumia?
Asante. Kwanza, mboga na matunda tunafanya kazi karibu sana na serikali. Hatuwezi kwenda kwenye sehemu bila kuwakonsati maafisa kilimo wa serikali. Kwa hiyo tunafanya kazi karibu sana na serikali, tunaenda kujitambulisha halmashauri, kwa mfano halmashauri ya wilaya ya Kilosa, tunaongea na wahusika, halafu wahusika kama tunafanya kazi na mabwana shamba wa serikali au mabwana shamba wa serikali ndio wenye watu wao ambao tunafanya nao kazi. Kwa hiyo wanatutafutia wale wakulima ambao ni wakulima viongozi kama mlivyomuona Bwana Basiga. Kwa hiyo hiyo ndio namna ambavyo tunawapata hawa wakulima, lakini tukishawapata tunaanza kuwapa mafunzo mbinu bora za kilimo mpaka kufikia mahali alipo hapa.
Ni kwa kipindi gani mtakaa naye kwa maisha yake yote ya kilimo, ama kuna wakati mtaachana naye, na mkiachana naye inakuwaje?
Kama nilivyosema, tunafanya kazi karibu sana na serikali. Tunafanya kazi na maafisa ugani wa serikali. Huu mradi ni miaka 5. Upo leo, kesho haupo, lakini kile tulichokuwa tunawafundisha wakulima, tunawajengea uwezo maafisa kilimo wa serikali, kwa hiyo wao ndo wataweza kukiendeleza.
Kwenye masuala ya masoko, masuala ya pembejeo, masuala ya fedha, masuala ya utaalam, haya yote mnawawezesha, lakini nataka kufahamu kwa kiwango gani na nini ambacho kinawasukuma mkafanya hivi.
Kwanza, kama mboga na matunda tunafanya kazi kwenye mnyororo wote wa thamani. Kuhusiana na suala la mitaji, kama tulivyosema au kama mkulima alivyosema kwamba sisi kama mboga na matunda tunawaunganisha na asasi za kifedha ili waweze kufanya biashara. Ndio lengo la mboga na matunda. Inaunganisha na asasi za kifedha, wao wanafanya biashara. Kama tulivyomuunganisha mkulima wetu Basiga, kapata mkopo kupitia NMB na kaweza kuwekeza kwenye shamba lake. Lakini pia kwenye masuala mengine kama upatikanaji wa pembejeo za kilimo, tunafanya kazi na makampuni tofauti tofauti, kwa mfano Balton, Regina, Syngenta. Hawa watu tunawaunganisha na watu wanaohusika na uuzaji wa pembejeo kwenye vijiji vyao. Kama hapa tulivyo Msowelo. Msowelo tuna maaglodila mbalimbali wanao stock zile bidhaa. Kwa hiyo tunawaunganisha yale makampuni makubwa yanayotoa pembejeo yanawaletea mpaka vijijini. Kama hapa tupo na Bwana George Nasa ndo anayehusika kusevu hii Msowelo kwa ajili ya pembejeo za kilimo. Lakini pia kama mboga na matunda tuna idara ya masoko. Kama alivyosema, huwezi ukalima kitu chochote kile kabla hujatafuta soko liko wapi. Huwezi ukaanza kulima makakala hujatafuta soko liko wapi. Tuna wataalamu wetu wa mboga na matunda wanaojihusisha na masoko. Kwa hiyo wanawatafutia wakulima masoko, tunaandaa mpango biashara ukoje na tunaweza kuwaunganisha na wakulima.
Makakala, zao moja muhimu sana na lina soko kubwa ulimwenguni, na tumeweza kuona na mkulima wetu ametueleza kuhusiana na soko kubwa lilivyo la zao hili. Lakini kwa nini zao hili limekuwa na soko kubwa? Tafadhali fuatana nasi ili uweze kufahamu mengi kuhusiana na zao hili, umuhimu wake kwa afya ya binadamu. Mtazamaji, huyu ni Glory Chege, ni afisa lishe kutoka Mboga na Matunda, naye hapa anatueleza kuhusiana na umuhimu wa tunda hili kwa afya ya binadamu.
Kwenye zao letu la pasheni ambalo ni tunda lina umuhimu sana kwenye afya ya binadamu, na ukiangalia zao letu la pasheni lina wingi wa vitamini A na vitamini C. Na umuhimu wa vitamini A na vitamini C katika mwili wa binadamu ni kuongeza kinga yake ya mwili ili mwili uweze kuwa madhubuti, lakini pia uweze kupambana na magonjwa ama maradhi mbalimbali. Kwa hiyo umuhimu wa tunda hili ni kuimarisha kinga ya mwili ya watoto walioko chini ya umri wa miaka 5, lakini watu wote kwa ujumla.
Mboga na Matunda, mnafanya nini katika kuliinua zao hili kwa ajili ya watu kulitumia kwenye matumizi yao ya kila siku, hasa kwenye lishe?
Na ukiangalia zao la pasheni na haya mazao mengine, tunawahamasisha wakulima walime kwa kuwa ni mazao ambayo mara nyingi yanakuwa hayahitaji gharama kubwa, lakini pia muda unakuwa sio mkubwa wa kukaa shambani. Lakini pia yanaweza yakatumika katika mnyororo wa thamani wa kutengenezea bidhaa zingine kama vile juice, lakini pia jam.
Mtazamaji wa ITV, kama ambavyo umeona shambani, mkulima ametueleza namna ambavyo anapata pembejeo za kilimo, na moja kwa moja hapa tumekutana na mtaalam wa pembejeo ambaye tuko naye hapa, atatueleza moja kwa moja. Labda moja kwa moja uweze kutuambia upatikanaji wa pembejeo za kilimo kwa wakulima wa Msowero hapa Kilosa mkoani Morogoro ni rahisi ama kuna ugumu kiasi gani?
Kwa sasa hivi tuseme kuwa mradi umetuwezesha kutufanikisha kutuletea makampuni mengi. Ina maana pembejeo zinapatikana kwa wingi. Mfano kama mboga matunda wamejaribu kuniunganisha na baadhi ya kampuni kama Baton, Syngenta. Ina maana sehemu ambayo tuko hatuwezi kufika kwa wepesi, wametuonyesha njia ya kuweza kufika kupata bidhaa kwa wepesi. Kwa mimi hapa nilianza kama mkulima mdogo. Nilianza kama mkulima ambao nilikuwepo chini ya mboga matunda. Ina kila stage alikuwa ananielekeza, nilikuwa nafuata kila hatua mpaka nikaja nikapata mtaji. Nimepata mtaji sasa nifanye nini? Nimeangalia fursa ipi ambayo naweza ikawafikia baadhi ya wakulima. Nikaja Msowero nikaangalia kuna vitu ambavyo pembejeo upatikanaji wake umekuwa shida. Nikatumia hiyo fursa ya kufanyaje kufungua biashara ya pembejeo za kilimo ili kuweza kumfikia mkulima mmoja mmoja. Na sio mkulima tu kufikia pembejeo. Pembejeo zinaweza zikafika, lakini je, mkulima anapataje elimu kuhusu ile pembejeo za kilimo? Mkulima anakuja anampa elimu, kwa sababu mwenyewe nimepewa elimu na mboga matunda. Mkulima akija lazima mimi nimpe elimu. So wao mboga matunda kunipa mimi elimu, so wao hawezi kuwafikia wakulima wote. Ina maana ukinipa mimi elimu, ina maana mimi mwenyewe natoa elimu ile kwa mkulima. So mimi nahudumia wakulima wengi sana kwa siku. Ina maana mimi hapa kazi yangu kutoa huduma na kutoa elimu kwa mkulima. Ina maana mimi mkulima akija lazima kwanza nimbadilishe akili yake. Labda amekuelezea tatizo lake, umeona kabisa ile tatizo yeye dawa anayohitaji ni tofauti na ile ambayo nitakaweza kumpatia. Lazima nimpe elimu, nimshawishi, nimpe dawa ambayo inastahili na ule ugonjwa wake.
Tofauti wako wewe ambaye uko kwenye mradi wa mboga na matunda na wale maagrovet wengine ambao hawako kwenye mradi ni upi?
Tofauti kubwa sisi hapa tunapewa elimu mara kwa mara. Na maana tunapopewa elimu, mimi nakuja kufikisha elimu kwa mkulima. Ina maana utakuta mtu anaweza akaenda akamwambia nipe labda Snomectin. Anampatia lakini hajamwambia kuwa apige cc ngapi kwenye sola. Hasa mimi mkulima akija anamwambia kuwa hii utatumia mili 30 kwenye dumu la lita 16, kwenye sola lita 16. Ina maana hata mkulima akienda kuapply shambani, ina maana matokeo anayapata.
Na mtazamaji wa ITV, Shamba Lulu haina la ziada mpaka kufikia hapo. Kubwa zaidi ambalo umepata nafasi kuangalia ni kuhusiana na zao hili, zao la makakara passion kwa maarufu namna hii. Na kubwa zaidi umepata nafasi ya kuweza kuangalia mkulima ambaye anahusika na shamba hili. Ametueleza mengi kuhusiana na masuala ya fedha, masuala ya masoko, masuala ya pembejeo na mengine mengi ambayo yamemfanya yeye akafaidika na zao hili. Lakini pia umemsikia afisa mwandamizi kutoka mboga na matunda akieleza kuhusiana na namna ambavyo wanawasaidia wakulima haya katika maeneo hayo. Pia umepata nafasi ya kumsikia afisa lishe kutoka taasisi hiyo ya mboga na matunda akieleza umuhimu wa tunda hili la mkakara kwa afya ya mwanadamu. Moja kwa moja watu wa pembejeo pia umewaona wakieleza kuhusiana na namna ambavyo upatikanaji wa pembejeo ya zao hili. Kutoka hapa Msowero, wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, mimi ni Abdallah Mwaipaya. Asante sana kwa Taha, vilevile Feed the Future Tanzania, mboga na matunda. Asanteni na kila laheri.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii: Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.